Mimi naweza kwa kuongelea upande wa sisi wanamuziki wa kwa ujumla, maana tulipata taarifa kwamba siku hizi tukapiga muziki ikafika saa 6 wanatuvamia kwenye majukwaa. Labda unaona siku hizi muziki watu wanaingia kuanzia saa 5, saa 6. Ile saa 6 wakati watu wanaanza kuingia, tunaona tayari gari ya maskari zinakuja zinatufukuza. Lazima kwenye ukumbi tulikuwa tumeshapata watu 30, watu 20. Kwa hiyo nafikaka saa 7 ile jo watu wana sasa kuingia. Utakutana saa ingine mlangoni, wale wachache waliingia, askari wakija kutufukuza, tunapata saa ingine mapato 100,000, tunapata saa ingine mapato 150,000. Labda kuna bendi zingine kabisa zenye hazina majina sana, wanaweza walianza muziki hivyo, watu wanaingia wachache, wanakia kupata saa ingine 30,000. Ile yote inatuasiri sisi wanamuziki. Kwa hiyo unaweza kukutana leo wanamuziki sengine wa dance kwa ujumla kote wanasema hawa ni wana wa maskini. Kumbe tunafanya juhudi ya kufanya kazi ya kuingiza mapato ili pia tusomeshe watoto, tujali mafamilia yetu. Hakuna kia kukutana sengine mapato inatoka kidogo, ni kwa sababu kwa sasa tuko kimya, tunapiga muziki saa 7 wanakuja kufunga muziki, saa 8 wanafunga muziki. Si tuomba kwa kuwa mkuu wa mkoa iko hapa atuangalilie ile jambo kutusaidia, kwa sababu ni burudani, na hapa Tanzania watu wanapenda burudani sana. Na nikasema Tanzania ni nchi yenye tunaweza kusema ni ya pili kwenye burudani. Tuachane kwa Nigeria, manano wametufuata sisi. Kwa hiyo naweza kusema ni Tanzania na Kongo jo Afrika pia inafahamika upande wa burudani wa muziki. Sasa kwa hiyo inakuja kutokea kwamba burudani ya Tanzania tunaanza kuiua sisi wenyewe, itaonekana hata kwenye kimataifa hatuwezi kutambulika. Sawa, watu wanaweza kumtambua, munipigie kwa makofi. Ama nimeongea vibaya jameni? Mheshimiwa, niko sawa eh? Asante sana.
Asante sana.
Yeah. Kwa sababu kimataifa tunaweza sema wanamtambua Diamond, wanamtambua Shilole, ndio wanamtambua kama mwanamuziki mkubwa, lakini wanamtambua kama mwanamuziki wa Tanzania. Sasa wakishatambua kama ni wanamuziki wa Tanzania, lazima waone kwamba Tanzania kuna muziki watu wanaupenda sana, watambue wasanii wote kuanzia filamu, tuseme kwa ujumla, watambue sanaa ya Tanzania iko vipi. Kwa hiyo tunaweza kuomba mkuu wa mkoa tuangalilie lile jambo, aturudishie kama tulikuwa tunamaliza na saa 9 kama Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kawaida kama ikaisha hata saa 6 ni kwa sababu Jumatatu watu wanaenda kazini.